Familia moja katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi imeishi kwa tabu baada ya mwana wao kuugua maradhi yanayoathiri moyo, ini na viungo vingine vya mwili.
Habel Mwangi na mkewe Lydia Anyango wamepitia changamoto nyingi kwa mwaka mmoja wakitafuta matibabu ya mtoto wao wa pili.
Emily Chebet anaarifu zaidi.
Baada ya kupoteza ujauzito mara mbili na hata kujifungua mtoto mmoja akiwa amefariki, ilikuwa furaha kubwa kwa Habel na Lydia kujaliwa mtoto wao wa kiume mwaka uliopita. Furaha yao ikiwafanya kumpa mtoto huyo jina Baraka. Ila furaha yao haikudumu, kwani wiki chache baada ya Lydia kuondoka hospitalini alianza kumwona mwanawe akibadilika.
Naona macho zake haziko kawaida. Nikaambia daktari, akaniambia niende tu nimwoteshe mtoto jua itaisha. Hiyo ni neonatal jaundice.
Baada ya wiki 7, daktari alipendekeza mtoto huyo afanyiwe upasuaji ili kuokoa maisha yake.
At first they diagnosed him with biliary atresia, yeah, which was ruled out after operation.
Familia hiyo ikidhani kuwa mtoto wao amepata afueni, lakini kukawa na changamoto nyingine.
Wakuja kunipea bad news. Pole Mama Baraka. Ni vile tulikuwa tunaona kwa scan, sio vile tulifungua tukapata. So mtoi hana blockage.
Mtoto Baraka baadaye alipatikana na ugonjwa unaoharibu ini, moyo na sehemu zingine za mwili. Ugonjwa huo ukijulikana kama Alagille syndrome. Kulingana na daktari Waceke Kombo, ugonjwa huo unaathiri watoto mara nyingi na inabidi kupachikwa ini lingine.
Alagille syndrome is a condition that someone is born with that affects the bile ducts of the liver. So the bile ducts are the small vessels that help you to excrete bile from the liver out into the small intestine. And in Alagille syndrome, those ducts are very few.
Familia hiyo sasa ikishauriwa na madaktari wa hospitali ya Kenyatta kusafiri hadi India.